Misuli yako muda wote huwa inatumia nishati ya mwili. Hata kama umepumzika, misuli huwa inatumia nishati. Hivyo inaweza kuwa sababu kubwa ya wewe kupunguza uzito, lakini pia kuchoma mafuta mwilini. Kwa unaweza ukachoma mafuta kwa kutumia misuli yako. Sasa ili misuli iwe na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuchoma mafuta, basi unatakiwa ule vyakula vyenye uwezo wa kuimarisha misuli yako, na misuli yako ikiimarika, hata kama haujafanya mazoezi, hata kama umekaa tu nyumbani au umelala, bado misuli yako itaendelea kuchoma mafuta na hivyo uzito wako utakuwa unapungua kadri siku zinavyoenda. Sasa leo nitakutajia vyakula ambavyo unaweza kuvitumia ili kuweza kuboresha misuli yako. Vyakula ambavyo unaweza kuvitumia ili viweze kuboresha misuli yako. Kumbuka misuli huwa inaongeza kitu kinaitwa metabolism. Metabolism ni uwezo wa mwili kubadilisha chakula kuwa nishati. Lakini pia huo uwezo ndo unaofanya mwili ufanye kazi zake zote, nikimaanisha kupumua, kumeng'enya chakula, kuchakata sumu mbalimbali, yani hiyo yote ni metabolism. Sasa metabolism pia huwa inaimarishwa ama inaongezwa na misuli. Kwa hiyo lazima unapoweka mpango wa kupungua, mpango wa kupona kisukari, mpango wa kupona presha, mpango wa kupona magonjwa mengi ya lishe, unatakiwa uweke mpango wa namna ya kuongeza misuli yako ili uweze kuiactivate hiyo misuli, na misuli ikishakuwa activated basi itaweza kuchoma mafuta hata kama umepumzika, hata kama umelala, na hivyo uzito wako utapungua, inflammation ndani ya mwili zitaisha na utakaa salama. Sasa hapa nakutajia vyakula vitatu mpaka vinne ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha misuli yako. Na hivi vyakula huwa tunawashauri hata wale watu wanaopenda kwenda gym wanatakiwa wavitumie ili waimarishe misuli. Chakula cha kwanza ni chakula cha protini. Vyakula vya protini vina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha misuli. Mfano wa vyakula hivyo ni kama ufuatao. Unatakiwa ule nyama. Hapa ni nyama aina yoyote, iwe nyama nyekundu, iwe nyama nyeupe, iwe nyama ya nguruwe, iwe nyama ya aina yoyote kulingana na imani yako. Protini huwa inajenga mwili, kwa hiyo itakusaidia kujenga misuli. Lakini pia samaki, unatakiwa kula samaki kwa wingi, na huwa tunasema samaki kama vile salmoni, samaki kama vile sangala wana wingi wa mafuta ya omega 3, lakini pia ndani mwake wana protini ambayo inajenga mwili na kuimarisha misuli. Na chakula cha tatu ni mayai. Kula mayai mengi uwezavyo, hasa mayai ya kienyeji. Yana protini lakini pia yana mafuta mazuri ambayo yanasaidia kujenga mwili na kuimarisha afya ya misuli. Kuna vyakula vingine kama dagaa unaweza kutumia, kama maziwa, lakini hapa ninashauri utumie maziwa mtindi, kwa sababu maziwa freshi huwa yana sukari ambayo ni natural sugar inaitwa galactose, ambayo ukiingia ndani ya mwili wako pia inaweza ikasababisha inflammation na vitu kama hivyo. Lakini mtindi tayari una bakteria wale wazuri ambao watakusaidia pia katika mambo mengi ya metabolism. Kwa hiyo hii ni vyakula aina ya kwanza ambao ni vyakula vya protini. Pendelea kula vyakula hivi, utashangaa misuli yako inaimarika, na misuli yako ikishaimarika basi mafuta yataanza kuchomeka taratibu taratibu, na hivyo uzito utapungua pasipo wewe kufanya mazoezi ama pasipo wewe kutumia nguvu kubwa sana.
Aina ya pili ya vyakula ambavyo unatakiwa kula kama unataka kujenga misuli yako ni vyakula vya wanga, ni vyakula vyenye wanga kidogo, au tunaweza tukasema ni vyakula vya wanga ngumu, au tunaita complex carbohydrate. Hapa ninazungumzia viazi vitamu. Viazi vitamu vina wanga kidogo, lakini vina nyuzi nyuzi, hivyo vinasaidia kuimarisha misuli. Lakini kuna chakula kama magimbi, chakula kama mihogo, chakula kama ndizi za kupika hizi mbichi, chakula kama maboga, ni vyakula ambavyo ni complex carbohydrate, vinakupa nguvu, lakini pia vinaimarisha afya ya misuli. Lakini kuna vyakula vingine vyenye wanga kidogo kama mboga za majani zote, mboga za majani zote, iwe broccoli, iwe spinach, iwe sukuma wiki, Chinese, mboga za majani zote zina uwezo, zina fibers, zina madini mbalimbali, zina chumvi chumvi mbalimbali, lakini pia zina wanga kidogo, hivyo zinaweza kutumika kwa ajili ya kukupa nguvu, kwa ajili ya kuimarisha afya ya misuli yako. Hiyo ni aina ya pili ya vyakula ambavyo unatakiwa kutumia. Epuka kula wanga nyepesi. Epuka kula wanga nyepesi. Wanga nyepesi, mfano wa vyakula vya wanga nyepesi ambavyo hutakiwi kugusa hata kidogo kama unahitaji kuimarisha afya ya misuli yako, mojawapo ni wali, ugali, bidhaa za ngano kama vile chapati, si mandazi, mikate, tambi. Hivyo ni vyakula vyote ambavyo hutakiwi kutumia kwenye hii program kama unahitaji kuimarisha misuli, lakini kama unahitaji kupunguza uzito kiujumla, na kama unahitaji kupona magonjwa mengi ya lishe, hutakiwi kuhusisha hivi vyakula. Na aina ya tatu ya vyakula ambavyo unatakiwa kula na vina uwezo wa kujenga misuli yako ni mafuta masafi au mafuta mazuri. Na hapa ninazungumzia mafuta kama vile mafuta ya nazi, mafuta ya mzeituni, mafuta ya parachichi, mafuta ya karanga, mafuta ya mawese. Hayo yote ni mafuta mazuri ambayo yanakusaidia kuchochea nishati ndani ya mwili, lakini pia yanasaidia kuchoma mafuta. Kwa sababu kila vyakula vya mafuta masafi, mwili utaingia katika mchakato unaoitwa ketosis. Mchakato unaoitwa ketosis maana yake ni ile hali ya mwili kutumia mafuta hayo kama chanzo cha nishati. Sasa mwili unapokuwa unatumia mafuta kama chanzo cha nishati, ndivyo hivyo unavyokuwa unachoma hayo mafuta. Mwisho wa siku unaanza kuona unapungua na mafuta yanachomeka. Na kama una matatizo ya cholesterol, matatizo ya moyo, matatizo ya pressure, yote yataanza kupotea. Lakini kama una matatizo ya inflammation yoyote, uvimbe wa aina yoyote ndani ya mwili, utaona vyote vinaanza kupotea. Hiyo ni aina ya tatu ya vyakula ambavyo unatakiwa kutumia kama unahitaji kuchoma mafuta. Kama unahitaji kuchoma mafuta na kama unahitaji kuimarisha misuli. Misuli yako ikishaimarika, automatically mafuta yatachomeka hata kama umelala, kwa sababu misuli yenyewe muda wote inatumia nishati, na nishati inayotumika hapa itakuwa ni nishati inayotokana na mafuta. Kwa hiyo misuli ikishaimarika italazimisha mwili uanze kutumia mafuta kama chanzo cha nishati, na inavyotumia mafuta kama chanzo cha nishati, basi ndo manyema uzembe yanapotea, kitambi kinapotea, sukari ina balance, homoni zote zinazodili na masuala ya metabolism zina balance. Kwa hiyo unakuta mwili uko sawa. Na aina ya mwisho ya chakula ambacho nataka kuzungumza ni vinywaji. Unywe nini ili uweze kuimarisha misuli yako na kuongeza metabolism ndani ya mwili wako? Kwanza unatakiwa kunywa maji safi na salama. Maji safi na salama ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Maji safi na salama. Lakini pili, unatakiwa unywe maji Au unywe chai yenye viungo kama mdarasini, mchaichai, iliki, tangawizi na kadhalika. Lakini katika hii chai usiweke sukari, kunywa hivyo hivyo ilivyo. Lakini cha tatu ni kunywa maji ya chumvi ya mawe. Kunywa maji ya chumvi ya mawe. Hii itasaidia kuimarisha metabolism yako, lakini pia itasaidia kuimarisha misuli yako. Kama utakuwa na swali, mimi nimefika mwisho. Kama utakuwa na swali, uliza hapa kwenye comment section, nitakujibu. Na kama utahitaji tukupangie chakula, mpangilio wa chakula ama ratiba ya chakula, weka comment yako hapa. Video nitakayoitengeneza tena itakuwa inazungumzia uwekeje chakula, upangilieje chakula kwa siku mpaka kwa wiki, kwa lengo la kuhakikisha misuli yako inaimarika. Misuli yako ikishaimarika, basi hata mauchovu uchovu ya mwili hautayasikia, homoni zote zitakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa ndani ya mwili, na utakuwa mtu mwenye nishati muda wote. Utakuwa mtu mwenye nishati muda wote. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili tunapo upload video nyingine uwe wa kwanza kuona.